Imam Ghazali anasema tizama moyo wako katika mambo matatu. Istaftih qalbak fi thalathi umuri, uulize moyo wako katika mambo matatu. Ukiona moyo wako unabadilika, unaogopa, una change wakati wa mambo matatu, jua kwamba kidogo imani ipo. Lakini ukiona mambo matatu haya yanapita yanapotajwa na moyo wako haushtuki, fasalillaha an yamnahaka qalban fala qalba lak, muombe Mungu akupe moyo, kwani wewe ni heartless person, huna moyo. Mambo gani? Nasema inda qiraati alquran, ikisoma Qurani tizama moyo unakuwaje. Kimsikia imamu anasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, tizama moyo wako unakaa mahala gani. Utasikia watu wengine wanaburudika, utasikia watu wengine wametoka katika ulimwengu mpaka katika ulimwengu mwingine kwa sababu ya utamu wa Qur'anul Karim. Inda qiraati alquran, wakati wa kusoma Qur'an, sal qalbak, utizame moyo wako kwa wapi. Wa inda sala, na wakati wa kusali umesimama, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh, katika sala uko vipi? Ikiwa katika sala na katika Qur'ani, Qur'ani inasomwa wala huna habari, Qur'ani inasomwa wala moyo haubadiliki, uko ndani ya sala ndo mwanzo unapiga mahesabu. Kuna nazi zangu pale, nafikiri leo nina kama 200 hivi, zile zikinunuliwa hii Ramadhani nitabadilika tu. Sami Allahu liman hamidan, Allahu akbar. Lakini unapokuwa mutmainu katika swala, unamkumbuka Mwenyezi Mungu, moyo upo. Wa inda dhikri lmauti, na wakati yanapozungumzwa mauti na kifo, tizama moyo wako unakuwa wapi. Watu wanazungumza mauti, unasema dola iko ngapi leo? Niambie bwana mkubwa, mambo yanakuwaje? Biashara inakwenda vipi? Wala wewe hakikugusi chochote, kana kwamba unapigiwa gita mbuzi, ufahamu chochote, moyo uko pale pale. Basi Imam Ghazali anakuambia isalillaha qalban, muombe Mungu akupe moyo, bado hujawa na moyo.